Mungu wangu. Ndoa gani ulipatiaka Mungu wa mateso hivi? Sitavumilia hivi. Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Yesu. Unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke.
Bebe.
Chérie?
Sasa njoo nafanya kazi mara.
Mbona wewe sasa hivi unaenda kazi maraba sheri wangu?
Mama, bana nishtukia tu maana ni sana sana sana.
Ona jua kwenye iko saa hii. Kisha wewe kwenda saa hii kazi ya hii. Makina wewe sina tuna nguo ya mzuri kisha ukibadilisha hizi manguo zako.
Tunajua kazi zetu mbele, kazi zetu nzuri ya umaskini. En fait, mchana chini. Bye.
Bye.
Nasipendi kuwa natumika kazi saa sawa.
Sawa bibi wangu.
Okay, bye.
Bye.
Niombe Mungu.
Sijali.
Ah, pardon. Ya kobe ni sababu. Cheti uniletee nani? Si mimi ni sababu iko hapa hivi kwa pale kwa mimi naitiwa. Unaona pale?
Ah.
Sababu si maana yake. Ule wa ule mkala ndio. Deja na kwa 14 heures boss na.
Njoo ici bebe.
Okay, merci beaucoup.
Hey.
Hata tena nikata naona sasa.
Ah, sikuwa najua kisi naikamata.
Okay. Na kwa kusema malgré tout. Haiko ndio nipasha kuwa natumika hii kazi.
C'est normal tu mimi napasha tumika.
Eh, na ni deja kama uko na bebe unapasha kuwa natumikia. Eh? Imagine ça. Niko nenda natumikia mtoto mwenye sina, kama mimi sina dépense, mimi niko natumika kazi za nguvu.
Shida. Vile vile tena ngaki vinakutatiza. Bo, en fait, usihangaike, zile ni shida zitapita. Zile ni shida zitapita paske na ni mipango ya Mungu. Sio kwambia mais juste tu kitu moja nitasema kusaidia kwa ke. Mungu na mganga mwanaweza kusaidia.
Kuna mganga mwataji saidia?
Ndiyo, Mungu na mganga mwanaweza kusaidia kwa ile tatizo sana.
Kweli?
Ndio, ni mganga nguvu sana na anaweza kila kitu. Paske hashindwa kitu. Mganga anaweza kila kitu.
Mimi basi hapo.
Bo, en fait, nitoke mdushe kisha nikije kubeba. Vraiment ule mganga atakusaidia. Paske mganga mwanaye atunza sana.
Mimi niko d'accord, juu tu niridhishe bwanangu niko d'accord. Niko d'accord kufanya kila kitu.
Sasa,
Sawa.